Mechi kati ya Nzoia FC na Mofa FC ilikatizwa baada ya ambulensi kuchelewa kufika. Mwanahabari wetu Florence Simiyu na mengi kutoka viwanjani.
Mechi hiyo ilikuwa ichezwe ugani Sudi mjini Bungoma, lakini ilisitishwa baada ya wachezaji wa timu ya Mofa kuamua kutoka uwanjani. Hii ni kwa sababu ya kutokuwepo kwa ambulensi.
Tunatakana kuwa na game leo na Mofa hapa Sudi Stadium, lakini kwa sababu ya ambulance game haijachezwa. Tulilipa yule mtu ambaye tunatumia ambulance yake on Friday saa 10 na akatuhakikishia kwamba atakuja, lakini baadaye akapiga simu ambulance haitakuwa. So we tried our best, tukaleta ambulance nyingine. Hiyo ambulance kuja, our opponents wakasema hiyo ambulance haitoshi. Kwa hivyo ikabidi tena tumtumie yule ambaye tulikuwa tumelipa hizo pesa, na akatuma ambulance, ingawa ambulance inafika kwa kiwanja na opponents wanakataa, wanasema imechelewa.
Mwenyekiti wa klabu ya Nzoia Evans Kadenge amewaomba msamaha mashabiki kwa tukio hilo na vilevile kuwaomba viongozi kutoka kaunti ya Bungoma kuweza kupiga jeki klabu hiyo baada ya kampuni ya Nzoia kujiuzulu kuwa mfadhili wa klabu hiyo.
Tunashukuru sana kampuni Nzoia kwa muda huu ambaye imesaidia timu ya Nzoia since ianze na kuingia league. It has done a great job. Lakini ilifika mahali kwa ajili ya fedha ikajiondoa kwa sababu haina fedha ya kusaidia timu, na vile ilijiondoa tu kwa haraka. And that thing has really affected the team. Team haichezi vizuri kwa sababu resources hatuna. Kwa hivyo naomba tu kama tuko na anybody ambaye anaweza kuja on board kuchukua hii timu ya Nzoia aweze kuisupport na akaweze kucheza league, kwa sababu najua hii timu ya Nzoia it has done a great job katika Bungoma County. Mimi kama chairman wa Nzoia pia nasimama as running mate wa Sami Kempes Owino kama president wa FKF. Mimi niko na ujuzi, nimekuwa kwa football management kwa Nzoia and in the country kwa muda mrefu sana. Najua nikichaguliwa na Kempes katika kiti cha FKF, hizi shida ambazo ziko NSL saa hizi na Premier League haziwezi kuwa.
Semi zake ziliungwa mkono na mwenyekiti wa mashabiki wa klabu hiyo Dennis Manase.
La kwanza, sisi game ya leo tuko na machungu kama mashabiki, sababu tangu turudi NSL hii ndio imekuwa game yetu ya kwanza ya mashabiki kwanza kulipa ili tusupport timu yetu. Unfortunately hii game haijachezwa, na nashukuru chairman wa Nzoia Football Club Mr. Kadenge ame apologize na alikuwa amelipia.
Nikiripotia Safu ya Spoti Runinga ya Tandao, jina langu ni Florence Simiyu.